Tukisonga mbele ni kwamba wanariadha wote wa Kenya hawakufuzu kwa nusu fainali ya mbio za mita 100 kwa wanaume na wanawake kwenye michezo inayoendelea bara Afrika mjini Accra nchini Ghana. Kwingineko, timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa wavu wa Falme Stars itachuana Burkina Faso Jumatano hii kwenye robo fainali ya michezo ya bara Afrika mjini Accra nchini Ghana.
Hesbon Ochieng aliandikisha muda wa sekunde 10.63 katika mchujo wa sita, huku Samuel Chege na Steve Odhiambo wakiandikisha sekunde 10.73 na sekunde 10.72 mtawalia kwenye mbio zao za mchujo. Kenya haitakuwa na wakilishi kwenye nusu fainali ya wanawake baada ya Eunice Kadogo na mshikilizi wa rekodi ya kitaifa Esther Bangari kushindwa kuandikisha muda wa kufuzu kwenye mbio za mchujo. Wakati huo huo, Mkenya Amos Serem na Ebnud Serem watashiriki fainali ya mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji leo usiku. Bingwa wa dunia wa mbio za mita 800 Mary Moraa na Jacqueline Nanjala watashiriki mbio za mchujo za mita 400. Kwingineko, Wafalme chini ya ukufunzi wa aliyekuwa mchezaji wa kimataifa wa Kenya Elisha Aliwa ilishinda Gambia seti 3-0 kwenye mechi yake ya mwisho ya kundi A na kufuzu kwa robo fainali kwa rekodi ya asilimia 100. Timu hiyo ya taifa ilianza kampeni yake kwa ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Chad, kisha ikawalemea wenyeji Ghana kwa seti sawa na hizo. Kwenye robo fainali nyingine, Kamerun itachuana na Chad, vigogo Misri wacheze na Gambia, huku Ghana ikichuana na Nigeria. Kenya ilishiriki michezo ya bara Afrika mara ya mwisho mwaka 2011 mjini Maputo, Msumbiji, ambapo ilinyakua nishani ya shaba. Sela Onyango, Darubini Michezo.